Mimi naitwa Boniface Butondo, ni mbunge wa jimbo la uchaguzi la Kishapu. Ninachukua fursa hii kumpongeza sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akionyesha ushirikiano mkubwa sana na bunge kwa ujumla, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika namna ya ushirikishwaji wa wabunge katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na hili ninalizungumza nikiwa ninamaanisha kwamba katika kipindi cha mwaka huu wa fedha tangu awamu ya sita tukiwa na mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, ni kwa namna ya karibu sana amekuwa akituhusisha, na hasa pale inapotokea tumeomba maombi maalum ya fedha hizo za kusaidia katika sekta fulani. Kwa kweli ule ushirikishwaji wa wabunge umekuwa wa karibu sana. Naweza nikatolea mfano swala zima lile la miundombinu. Katika bunge lililopita la bajeti tulizungumzia kwa sehemu kubwa sana changamoto ya fedha za TARURA, kwa maana ya kwamba bajeti katika upande wa TARURA ilikuwa ni ndogo sana, na ukiangalia TARURA ndio ilikuwa ni kimsingi ndio inayoshughulikia mabarabara yaliyo mengi na hasa maeneo ya vijijini. Sasa changamoto ya kibajeti ilikuwa ni changamoto iliyokuwa inasababisha utekelezaji wa miradi hii ya miundo mbinu na hasa mabarabara kutokuenda sawa sawa kutokana na ufinyu wa bajeti. Sasa kwa sehemu kubwa kwenye bunge la bajeti lililopita kwa ajili ya mwaka wa fedha 2021 2022, tumezungumzia sana swala la kuongeza bajeti, na bahati nzuri mama yetu ni msikivu kweli, bajeti imeongezwa. Unaweza ukaona at least ni kama mara mbili imekwenda bajeti ya mwaka huu wa fedha ambao tumeanza kutekeleza kuanzia mwezi Julai. Lakini pamoja na hayo, rais wetu alichukua maamuzi magumu kidogo kwa kuhakikisha kwamba kutokana na adha na malalamiko makubwa ya wabunge kwamba barabara ni mbovu na fedha zimekuwa hazitoshelezi katika kipindi cha nyuma, na hivyo kusababisha ubovu wa mabarabara kuongezeka maradufu. Mheshimiwa Rais alichukua maamuzi ya kutoa fedha katika kila jimbo. Kwa mara ya kwanza tuliweza kupata milioni 500, na mimi katika jimbo langu nilipata milioni 500. Milioni 500 zile nilizielekeza katika eneo moja ambalo ni barabara moja ya kutoka Muguda katika kata ya Kiloleli nikaipeleka katika kata ya Taraga ambayo ina kilomita nyingi kidogo, ni kilomita zaidi ya 18 mpaka kama 20 hivi. Barabara ile ilikuwa ni barabara korofi na eneo lile ilikuwa kama kisiwa. Kwa hiyo niliamua fedha zile kuzipeleka kule, zilisaidia pakubwa sana kuhakikisha kwamba adha ya eneo hilo karibu milioni zote 500 tulizielekeza kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tatizo la barabara ile linakwisha. Na hivi ninavyozungumza sasa hivi mkandarasi yuko site, kazi imeshaanza kufanyika. Tuna uhakika baada ya muda mfupi wananchi sasa wataondokana na adha hiyo ambayo masika nyakati zote kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 6 wananchi walikuwa hawawezi kupita maeneo hayo. Lakini na vifo vilikuwa vinatokea, vifo vya kina mama na hasa kina mama wajawazito na wagonjwa mbalimbali ambao hasa nyakati za masika ilikuwa inaleta changamoto kubwa. Lakini kulikuwa na tatizo kubwa jingine la watumishi tu kutoka mahali fulani kupita kwenda mahali fulani kwa ajili ya kwenda kutoa huduma iwe ya afya, elimu na sekta zingine zote, ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo barabara ile kwa kuitengea hizo milioni 500 tunakwenda kunyanyua, lakini kuongeza pia na makaravati kuhakikisha barabara ile sasa inakuwa juu na inapitika nyakati zote, masika na kiangazi. Lakini rais wetu mama yetu hakukomea pale, hakuja akatuongeza bilioni 1. Lakini ninachokizungumza ni namna ambavyo tumekuwa tukishirikishwa. Tulivyoongezwa tena bilioni 1 katika kila jimbo, ile bilioni 1 mimi sijataka kuisambaza katika maeneo mengi mengi sana. Sasa na sisi wanasiasa tunafuatwa kisiasa sana. Anakufuata diwani anakuambia barabara yangu hii mbovu, kilomita hizi 3 mbovu, kilomita 2 hizi mbovu, nusu kilomita hii mbovu, lami ya kutoka mahali fulani tuunganishe hii kilomita 1.
Lakini ile bilioni 1 nimetumia kuhakikisha na karabati, lakini na kunasua tatizo lililokuwa kubwa sana la daraja moja linalounganisha manispaa ya Shinyanga na Kishapu, ambayo liko kati ya kata ya Itilima linaunganisha na manispaa ya Shinyanga. Lakini kuna barabara ambazo zilikuwa zina matatizo ya muda mrefu, na hasa kata ya Uchunga, kata ya Bupigi na kata ya Igaga. Haya maeneo yote nayo tuliyaunganisha na yenyewe tumeunganisha. Kuna barabara ambayo ina kilomita kama 3.5. Barabara hizi sasa kwa ujumla zina kilomita nyingi, unaweza ukaona ni takriban. Na Itilima kulikuwepo na Mwamala, eneo moja la Mwamala ambako tunatarajia kujenga sekondari mpya, na yenyewe ilikuwa na matatizo. Kwa hiyo hizo fedha nazo zinakwenda kutatua matatizo yaliyokuwa makorofi na ya kudumu ya muda mrefu. Sasa tunakwenda kuzipeleka hizo bilioni 1 ziweze kutatua changamoto hiyo ya matatizo ya mabarabara katika maeneo hayo. Ni zaidi ya kilomita 30 mpaka 40 na ambazo zilikuwa zina matatizo makubwa. Lakini kwa maana hiyo fedha hizo sasa zinakwenda kuondoa tatizo hilo. Sasa ninachotaka niseme katika miongo mingi ya uongozi wa serikali ya kwetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaweza nikasema wazi kabisa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja na hasa kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, yametatuliwa matatizo makubwa sana ambayo mimi nasema ni kama mama kaacha legacy ambayo haitaweza kusahaulika hata kidogo katika wilaya yetu ya Kishapu, kwa kuhakikisha sasa changamoto hii kubwa iliyokuwepo katika eneo hili la maeneo haya nimetaja katika kata takribani 4, sasa tumeziunganisha na sasa zinapitika. Historically ni tangu uhuru, unaposema kata ya Uchunga, kata ya Bupigi, kata ya Igaga, hii ilikuwa kata moja, lakini kabisa haikuwa na miundombinu. Lakini kupitia fedha hizi bilioni 1 tunakwenda kutoboa hizi kata zote, sasa zitakuwa zinapitika na vijiji vyake vitakuwa vinapitika vizuri. Hazikuwa kabisa na barabara. Lakini tunapozungumza Itilima, Itilima nayo ilikuwa kisiwani. Kwa kule nako tumekwenda kutengeneza makaravati kadhaa kama mawili, lakini pia na kuchonga barabara mpaka eneo ambalo tunategemea kujenga sekondari mpya. Fanya ni vikubwa mno ambavyo vilikuwa havijawahi kufanyika kwa muda mrefu. Tatizo kubwa katika wilaya ya Kishapu ilikuwa ni changamoto ya barabara. Sasa walao katika kata hizi kwa kweli tunaweza tukajivunia serikali ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu katika kipindi hiki cha awamu ya 6. Kwa kweli wanakishapu wanamshukuru mno mama yetu kwa namna ambavyo ameonyesha moyo wa upendo kwa kutatua tatizo lilikuwa ni sawa na kidonda ndugu, kuhakikisha kwamba barabara hizi zinatobolewa. Sitoweza kumsahau waziri wetu anayehusiana na masuala haya ya ujenzi, lakini pamoja na waziri wa tawala za mikoa, serikali za mitaa, kwa namna hawa sasa tulivyokuwa tunashirikishana nao, kwa sababu waheshimiwa wabunge tulikuwa tunapata fursa ya kuulizwa ni maeneo gani ambayo ni makorofi, unatoa mapendekezo, unawasiliana na meneja wa TARURA. Kwa hiyo ujengwaji ama utekelezaji wa miradi hii kwa sehemu kubwa sana waheshimiwa wabunge tumeshirikishwa katika maamuzi ama katika mapendekezo, ni maeneo gani tuanze nayo ambayo ni makorofi. Na nasema utamaduni wa ushirikishwaji wa aina hii, mimi naamini kwamba ndani ya miaka 5 tukienda hivi, yako mafanikio ambayo itakuwa ni historia katika nchi yetu. Lakini jambo jingine ambalo nataka nizungumze kwamba katika awamu ya 6 chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, ni jambo ambalo halitaweza kusahaulika, ni swala la ujenzi wa vituo vya afya katika kila jimbo. Hili tulilizungumza kwenye bunge kwamba bado kuna changamoto kubwa. Baadhi ya tarafa katika nchi ya kwetu hii hazina kabisa health center. Lakini mama yetu bila upendeleo akasema kwamba tutatoa katika kila tarafa health center ambazo hazina health center zitapata health center kwa ajili ya kuhakikisha kwamba changamoto ama adha kubwa ya wananchi kupata tabu ya kutembea umbali mrefu kupata huduma ya afya tuweze kuiondoa. Na hili limefanyika katika nchi nzima. Na mimi nimepata katika tarafa ya Negezi nimepata health center nyingine, naweza nikasema ni health center ya pili. Japokuwa kwa kweli tarafa hii ni kubwa, maeneo yake ni makubwa kwa maana ya kwamba ina kata zaidi ya 8, lakini unaweza ukaona ilikuwa na health center moja.
Kwa hiyo hili nalo ni jambo ambalo nataka niseme, kuwasogezea huduma wananchi ni jambo ambalo ni kubwa mno. Haliko eneo ambalo ni la muhimu sana kama kuhudumia hii nguvu kazi watu. Afya ni eneo ambalo ni la muhimu sana. Bila afya hakuna shughuli za maendeleo. Bila afya maana yake unaweza ukawa na nguvu kazi goigoi. Lakini eneo hili mama kalipa umuhimu sana. Kwa hiyo iko faraja kubwa kwa kina mama wajawazito, lakini na wagonjwa kuto kusafiri umbali mrefu. Kwa hiyo yako maeneo kama hayo ambayo tunajifunza. Lakini nitumie fursa hii pia kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita katika eneo la elimu. Kweli katika bajeti tulizungumza sana kwamba iko changamoto kubwa sana hasa katika eneo la elimu ya sekondari, kwamba bado kuna sekondari zinahitajika kujengwa na hasa maeneo ambayo yako pembezoni ama yako mbali kidogo na maeneo ya sekondari ziliko. Tukizingatia kwamba ufaulu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo mahitaji ya sekondari yamekuwa yakihitajika sana katika maeneo yetu. Na hata sisi sasa katika wilaya yetu ya Kishapu tumebahatika kupata milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza sekondari nyingine. Na tunatarajia kuweka katika kata ya Itilima. Kwa sekondari ile kwa kweli inakwenda kusaidia sana, kwa sababu kata ya Itilima ni kata kubwa, ina vijiji 9. Lakini na sekondari moja ya Mwamala. Sasa sekondari hiyo unaweza ukaona kwamba watoto walikuwa wanapata adha sana, watoto wanaotoka amini ilikuwa pa sekondari moja ya Busia. Wanaotoka Mwamala kwenda Busia ni zaidi ya kilomita 15. Kwa hiyo watoto hao walikuwa wanapata shida sana, changamoto zingine, changamoto za mimba na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ujio wa fedha hizi milioni 500 kwa ajili ya kujenga sekondari nyingine ambayo itakuwepo hapo katika kata hii ya Itilima, kijiji cha Mwamala, itasaidia sana kuweza kuwapa huduma watoto wengine wanaokuwa wanatoka kata ya Kiloleli na kata ya Itilima katika vijiji ambavyo viko katika maeneo ya pembezoni. Lakini na hii lazima tushukuru sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, mama yetu na dada yetu Ummy Mwalimu, kwa sababu na yeye katika hili aliomba tutoe mapendekezo yetu kama wabunge. Na kwa kweli eneo ambalo niliona lina tabu na adha kubwa, nilipendekeza eneo hilo. Na bahati nzuri tumeweza kupokelewa na fedha zile. Sasa wakati wote utekelezaji wa mradi huu utaanza, na walishaanza taratibu upande wa eneo kwa maana ya site imeshasafishwa na taratibu zimeshaanza kwa ajili ya ujenzi wa sekondari hiyo. Lakini si hilo tu, nataka niseme tumeendelea kupokea fedha nyingi kwa kipindi kifupi sana cha mwaka wa fedha huu tulioanza. Ni zaidi ya bilioni 4 tumepokea katika sekta zote kwenye halmashauri yetu, ambao sasa unaweza ukaona ni miezi kadhaa tu, ni miezi kama mitatu ama minne ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22. Kwa yako matumaini makubwa kwamba mambo mengine mazuri yataendelea kutekelezwa. Yako mambo mengi makubwa ambayo kimsingi tumekubaliana katika kipindi cha mwaka wa bajeti. Kwa mfano barabara yetu ya Kolandoto kwenda Kishapu kwenda Lalago, ni barabara ambayo ina kilomita kama 64 mpaka Lalago. Lakini tumeshakubaliwa na tayari kuna zaidi ya bilioni 2.4 zimeshapangwa kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi huo. Lakini serikali yetu ya CCM, serikali sikivu, wanasema kwa kadri ambavyo serikali itakuwa inapata fedha, tutaongezewa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara ile sasa inajengwa yote kwa kiwango cha lami mpaka mpakani mwa Simiyu kwa maana ya Lalago, na inaanziwa Kolandoto kwa maana yake kwenda Kishapu na baadaye mpakani mwa Simiyu na Shinyanga. Kwa hiyo yako mambo mengi katika sekta ya mifugo, sekta ya kilimo. Bajeti yetu tumepitisha vizuri na tayari fedha zimeshaanza kuja kidogo kidogo, lakini na uhakika hadi mwisho wa mwaka wa fedha hii mimi naamini kwamba mambo yatakuwa mazuri. Na la kujivunia ni kwamba ile flow ya fedha sasa unaweza ukaanza unaona kabisa kama ndani ya miezi mitatu minne unapata fedha za maendeleo zaidi ya bilioni 4. Ni hatua ambayo unaweza ukaona kwamba inatia matumaini sana sana kwamba mbeleni yako mafanikio makubwa.
na tunakwenda kuondokana na changamoto nyingi sana katika sekta zote. Kwenye bajeti ya mwaka huu tayari fedha zaidi ya bilioni 2 na milioni 400 zimetengwa kwa ajili ya kuanza kujenga barabara ya lami kutoka Kolandoto kwenda Kishapu. Of course fedha zile si kwamba zinatosha, lakini kulingana na ufinyu wa bajeti huo ni mwanzo, na hiyo unaweza ukasema tayari ni commitment ya serikali. Uweze ukauanzisha mradi halafu ukatelekezwa. Tayari hiyo ni commitment, manake serikali ina wajibu wa kuhakikisha mradi ule inaukamilisha. Haiwezekani serikali ikagusa mradi halafu ikauacha. Serikali inapoanza kuweka fedha, manake uelewe hiyo tayari ni commitment kwa serikali. Lazima, na ndio maana nimesema kwamba serikali imeahidi wataendelea kuhakikisha wanatafuta fedha za ndani ama za wafadhili ama wahisani ili kuhakikisha kwamba barabara hiyo sasa inakamilishwa yote kutoka Kolandoto hadi kwenda Kishapu. Lakini kuna barabara zile za ndani ya eneo letu. Kwanza kuna zile kilomita 4 za Mheshimiwa Rais marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Alituahidi kilomita 4 katika mji wetu wa Mhunze. Kati ya zile kilomita 4 tumeshapewa kilomita 1, na hiyo kilomita 1 tayari barabara ile imeshatekelezwa. Milioni zile 500 tayari zimeshakamilisha ile kilomita 1. Lakini serikali imeahidi kwa mwaka huu wa fedha wataweka tena fedha, wataongeza fedha zingine ili mradi wahakikishe kwamba ahadi ya Mheshimiwa Rais inatekelezwa ile ya kilomita 4 katika mji wetu. Unaweza ukaona kwamba lengo letu ni kuhakikisha kwamba ule mji wote, barabara ya kwenda mkuu wa wilaya inakwenda kwa mkurugenzi, barabara inayokwenda stendi, barabara inayotoka stendi inateremka kwenda kituo cha polisi, hayo maeneo yote yatawekewa lami. Lakini fedha hizi zinatoka kwa mujibu wa bajeti na kadri ambavyo fedha zinakuwa zinapatikana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ninao uhakika kwamba serikali yetu itaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mji wetu ule wa Mhunze na zile kilomita ambazo ziliahidiwa na marehemu rais wetu wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli zinatekelezwa. Na hili nimezungumzwa bungeni, limejibiwa na waziri mwenye dhamana kwamba wanakwenda kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ahadi ya Mheshimiwa Rais inatekelezwa. Lakini unaweza ukaona tu kuna kilomita 1 pia ambayo imetekelezwa. Kwa sasa tuna kilomita kama 2 za lami katika mji wetu wa Mhunze. Kuna kilomita nyingine 1 ambayo imetekelezwa, imesimamiwa na TANROADS. TANROADS wameweka pale kilomita 1 na wao wameshakamilisha ile kilomita 1. Na wamekamilisha hii juzi wakaweka na taa. Unaweza ukafika katika mji wa Mhunze hakuwa na taa. Sasa tumewasha taa. Hizo zote ni juhudi za serikali ya CCM na hasa serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nani alikuwa anatambua kwamba leo tunaweza tukawa na kilomita nyingine 2 za lami hapo, lakini pia tukawa na taa, na hizi taa tumefunga juzi tu. Kwa hiyo yako mabadiliko na jitihada kubwa za maendeleo zinazoletwa na serikali ya CCM chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo wanakishapu wakae mkao wa kula. Mimi mbunge wao nipo. Sijaenda pale bungeni kwenda kulala. Niko pale bungeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninawasemea changamoto na kuhakikisha kwamba ninaisimamia serikali ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuikumbusha wajibu wake kuhakikisha kwamba inaleta fedha za maendeleo kwa wananchi, ili mradi tuweze kuondoa adha na changamoto zilizopo kwa wananchi wetu.